Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu Muislam, katika jalsa iliyopita katika kusherehesha kitabu ambacho kwamba kiko mbele yetu, Sharhu Thalathatul Usul, tulisoma a'dhamu ma amara Allahu bihi at-tauhid, jambo kubwa zaidi ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliloamrisha ni tauhid. Na leo insha Allah tunasoma wa a'dhamu ma naha anhu ash-shirk, na jambo kubwa zaidi ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alilokataza ni ashirk, ni ushirikina. Ndio Sheikh anasema, qala rahimahullah, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah anasema wa a'dhamu ma naha anhu ashirk, na jambo kubwa zaidi alilokataza Allah subhanahu wa ta'ala ni shirki. Nayo ni vipi? Wa huwa da'watu ghairi ma'ahu, nalo ni kumwomba mwingine pamoja na yeye. Kisha akastadili na aya katika Qur'an akasema, wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa'budullaha, na muabuduni Mwenyezi Mungu, wala tushriku bihi shay'a, wala msimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah sasa anasherehesha maneno haya, anasema a'dhamu ma naha Allahu anhu ashirk, jambo kubwa zaidi ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amelikataza ni ushirikina. Wadhalika, na kwa ajili hiyo, lianna a'dhama alhuquqi huwa haqqu Allahi azza wa jalla, kwa sababu haki kubwa zaidi ni haki gani? Ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha farrata fihi al-insan, hivyo basi mtu akipuuza, mwanadamu akipuuza haki kama hiyo, haki ya Mwenyezi Mungu, farrata fihi a'dhamil huquq, basi atakuwa amepuuza haki kubwa zaidi, haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nayo ni haki gani? Wa huwa tauhidullahi azza wa jalla, nayo ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, inna shirka la dhulmun adhim, kwani hakika ushirikina bila shaka ni dhulma ambayo kwamba iliyo kubwa kabisa. Wa qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika nyingine, wa man yushrik billah, na yule ambaye kwamba anamshirikisha Mwenyezi Mungu, faqad iftara ithman adhima, basi hakika amezua dhambi kubwa sana. Wa qala azza wa jalla, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika nyingine, wa man yushrik billah, na yule anayemshirikisha Mwenyezi Mungu, faqad dhalla dhalalan ba'ida, basi huyo amepotea tena upotovu wa mbali kabisa. Wa qala ta'ala, Allah anasema tena katika nyingine, innahu man yushrik billah, kwani anayemshirikisha Mwenyezi Mungu, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atamharamishia kuingia peponi. Tena wa ma'wahu nar, na mahala pake ni wapi? Motoni. Wama lidhalimina min ansar, na wale ambao kwamba waliodhulumu hawatakuwa na wale ambao kwamba watakao wanusuru, watakao wasaidia, watakao watetea. Waqala ta'ala, na katika nyingine Allah subhanahu wa ta'ala amesema, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hasamehe dhambi ambalo kwamba la kushirikishwa, lakin wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala husamehe yale ambayo kwamba liyo duni Kwa yule ambaye kwamba anamtaka. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, a'dhamu dhambi, dhambi kubwa zaidi, an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ni kumfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mshirika hali ya kuwa yeye ndiye aliyekuumba. Waqala alayhi, hadithi hii rawahu al-Bukhari. Waqala alayhi salatu wassalam fima rawahu Muslim an Jabir radhiyallahu anhu, na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, hadith alladhi rawa Muslim kutoka kwa Jabir radhiyallahu anhu asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man laqiya Allah, yoyote yule atakayekutana na Mwenyezi Mungu, la yushriku bihi shay'a, bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kitu chochote, dakhala aljanna, huyo ataingia wapi? Peponi. Waman laqiyahu yushriku bihi shay'a, na yule atakayekutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilhali yeye amemshirikisha Mwenyezi Mungu kitu chochote kile, dakhala an-nar, basi huyo ataingia wapi? Motoni. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema tena katika hadithi nyingine, man mata wa huwa yad'u min duni llahi niddan, yoyote yule ambaye kwamba atakayekufa na anamwomba mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu, basi dakhala an-nar, mtu huyo ataingia wapi? Motoni. Rawahu al-Bukhari. Kisha Sheikh anasema wastadalla al-muallif rahimahullahu ta'ala, na mwandishi wa kitabu kama hiki Thalathatul Usul ametoa dalili ya Allah subhanahu wa ta'ala li amri llahi ta'ala bil ibadati, juu ya amri ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa waja kufanya ibada, wa nahyi ani shirk, na vile vile makatazo ya kukataza kwa kule kumshirikisha yeye, biqaulihi azza wa jalla, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliposema, wa'budullaha, na muabuduni Mwenyezi Mungu, wala tushriku bihi shay'a, wala msimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Kwa hivyo fa amara Allah subhanahu wa ta'ala biibadatihi, basi Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kuabudiwa. Wanaha ani shirk bihi, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amekataza kushirikishwa kwake. Wa hadha yatadhammanu, na jambo kama hili linajumuisha ithbata alibadati lahu wahdahu, kuthibitisha kuwa ibada ni yake yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Faman lam ya'budillaha subhanahu wa ta'ala, basi yule yoyote ambaye kwamba hatamwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, fahuwa kafirun mustakbirun, basi huyo atakuwa ni kafiri tena mwenye kujivuna, mwenye kibri. Waman abada Allaha, na yule ambaye kwamba yeyote ambaye kwamba atakayemwabudu Mwenyezi Mungu, wa abada ma'ahu ghairuhu, kisha akamwabudu pamoja naye Mwenyezi Mungu, yani akamwabudu na mwingine, fahuwa kafirun mushrikun, basi huyo atakuwa naye ni kafiri tena mshirikina. Waman abada Allaha wahdahu, na yule atakayemwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, fahuwa muslimun tena mukhlisun, basi huyo atakuwa ni Muislamu tena mwenye ikhlas. Kisha Shekhe sasa kwa kumalizia akataja akasema, washirku nauani, shirki kuna sampuli aina mbili, kuna shirkun akbar wa shirkun asghar, kuna shirki kubwa na kuna shirki ndogo. Fannauu alawwalu, ama aina ya kwanza ya shirki ni ashirku akbar, ni ile shirki kubwa. Nayo ni gani? Wa huwa kullu shirkin atlaqahu shari', nayo ni kila shirki ambayo kwamba sheria imetaja. Wa kana mutadhamminan li khuruji linsani an dinihi, na sheria kama hiyo ilipotaja ikawa inampelekea mtu kutoka kwenye nini? Kwenye dini yake. Hii shirki kubwa. Wanau thani, ama sampuli ya pili, shirkul asghar, shirki ndogo. Wa huwa kullu amalin qawliyin au fi'li, ni kila tendo ambalo kwamba la kimaneno au la kivitendo. Atlaqa alayhi shar'u wasafa shirk, ambalo kwamba sheria imeliita kwa jina la ushirikina.
Ikiwa ni maneno au ni kivitendo, imetaja kwa jina la shirikina. Walakinahu la yukhriju anil milla, lakini halimtoi mtu katika nini? Katika dini yake. Kwa mfano kama ria, kujionyesha, bado mtu Muislamu, lakini itamfanya nini? Itamfanya amemshirikisha Mwenyezi Mungu. Hiyo inakuwa ni mfano wa shirkul asghar. Kwa hivyo ile amali ambayo kwamba peke yake aliyoifanya kwa ria, kwa kujionyesha, kutaka kusikiwa, kwa hivyo hii ni itakuwa amali kama hiyo haitokubaliwa. Lakini mtu atamwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu na huku anamwabudu Mwenyezi Mungu, hiyo itakuwa inaingia katika shirkun akbar. Hii inamtoa mtu katika Uislamu. Kwa hivyo ndio Sheikh wa kumalizia anasema, wa ala linsani, na juu ya mwanadamu, alhadhru min ashirki akbarihi wa asgharihi, ajihadhari sana na shirki kubwa na ajihadhari sana na shirki ndogo. Faqad qala ta'ala, ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala hasamehi kushirikishwa. Basi mpaka hapa namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikie katika kutekeleza maamrisho yake na tuepushe katika kukatazika makatazo yake. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe zaidi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.